Miezi michache iliyopita, Rais William Ruto pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja waliwahi kuonywa kuhusu suala la kutumia makundi ya vijana maarufu kama goons katika maandamano. Onyo hili lilieleza wazi kwamba hatari kubwa ipo pale ambapo vijana hao hawatalipwa tena, kwani wangeanza kutumia mbinu tofauti ili kutafuta pesa kwa njia zisizo halali.
A section of Kenyans have vowed that they will protect themselves in whatsoever way possible from any attacks of these gangs in the CBD. They are also saying that they will use unprecedented and unorthodox methods to deal with these rising gang cases. Now, you know so well that in this channel we cannot promote that because this now leads to vigilante groups. Of course, you know what vigilante groups are. These are groups which deal with criminals in very unorthodox and heinous ways. And that now puts us in another situation of chaos.
Hali hii sasa imeanza kujidhihirisha. Hapo jana katika barabara ya Ngong kulishuhudiwa kundi la vijana wakivamia watu mchana kweupe na kuwaibia mali zao. Aidha, katika katikati ya jiji la Nairobi kumekuwa na ongezeko la makundi ya vijana wanaoshirikiana kuvamia wananchi, kuwapora na hata kuwajeruhi. Mwanaharakati Ndura Waruinge alikuwa miongoni mwa waliotabiri hali hii kupitia mahojiano yake na Plug TV, akieleza kuwa hatari ya kuwatumia vijana kwa malengo ya kisiasa huibua tatizo kubwa la kiusalama baadaye.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.